Ni matumaini yetu makubwa hamjambo, na tunawaalika katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Mimi ni Rose Mrutu.
Tuanze taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Ni kweli tunatambua kwamba liko tatizo la uingiaji wa mafuta na mfumo wa ulipaji kodi.
Serikali yajitosa sakata la mafuta ya kupikia yaliyozuiwa bandarini, yaunda timu kuchunguza.
Tutaingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu nao sasa hivi wanasema wanatekeleza ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Dunia yaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Tanzania yasisitiza kudhibiti mitandao ya kijamii.
Ni kweli kabisa niliiba, mpaka sasa nimeshikwa na serikali, na kweli mzigo ulikataa kutoka.
Mzigo wa mahindi wagoma kutoka mikononi mwa kijana anayetuhumiwa kuuiba. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wameunda timu ya kufuatilia sakata la kukwama meli zilizobeba mafuta ya kupikia bandarini lililosababishwa na utata juu ya ulipwaji wa kodi stahiki kati ya mafuta ghafi na mafuta safi. Waziri Mkuu amelazimika kutoa ufafanuzi huo bungeni jijini Dodoma, huku akisema wanatambua bado nchi haina uwezo wa kuzalisha mafuta na hivyo ni lazima kuagiza kutoka nje. Katika hatua nyingine, amewaonya watendaji wa mamlaka ya mapato nchini TRA kuhakikisha hawaweki vikwazo kwa wafanyabiashara na wawekezaji ili serikali iweze kukusanya kodi zaidi. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ni suala ambalo limeibua mvutano baina ya mamlaka tatu tofauti hapa nchini, kubwa likiwa ni kuthibitisha iwapo mafuta haya ni ghafi ama la, pamoja na kiwango cha kodi kinachostahili kulipwa. Hatimaye Waziri Mkuu akiwa bungeni akaamua kuweka bayana msimamo wa serikali katika sakata hili.
Ni kweli tunatambua kwamba liko tatizo la uingiaji wa mafuta na mfumo wa ulipaji kodi linalopelekea hata hizo meli mbili ulizosema kubaki huko bandarini, na hili lilikuwa na utaratibu wa kufuatilia mwenendo wa uingizaji wa mafuta ya kula nchini, kwa sababu ili kulinda viwanda vya ndani tulikubaliana mafuta yanayoingia hapa nchini tuweze kuyatoza kodi kwa kiwango ambacho bunge pia ilishawahi kuridhia. Na kilichotokea, baadhi ya wafanyabiashara wachache sana ambao si waaminifu wamekuwa wakileta mafuta na kuzungumza kwamba haya mafuta ghafi na kuna mafuta ghafi na mafuta safi.
Kando na hilo la mafuta, Waziri Mkuu akawashukia watendaji wa TRA ambao wamekuwa wakikwamisha wafanyabiashara kwa kuwakadiria kodi kubwa zaidi na kuagiza waziri wa fedha aingilie kati.
Uko muhimu sasa kukutana na TRA tena kuwakumbusha wajibu wao na kutoa maelekezo sahihi na kuwaambia matakwa ya serikali ili TRA iendelee kuwa ni sehemu ya hamasa ya wananchi kuwekeza zaidi ili tuweze kupata kodi ambayo wananchi wote sasa wanatambua umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwakajoka mbunge, jambo hili tutaendelea kulifanyia kazi na nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kuwaenzi wafanyabiashara kwa sababu wanatupa tija. Hii miradi yote inayotekelezwa sasa inatokana na kodi zetu. Nataka tuongeze miradi mingi zaidi ili tuweze kupata kodi na tuweze kutoa huduma hizi za jamii kwa Watanzania wote.
Swala la hofu ya kupanda kwa sukari katika kipindi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhan na likajitokeza, ambapo waziri mkuu akawatoa hofu wa Tanzania.
Kufuatia maelezo haya, naamini wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya na maafisa biashara hata walioko kwenye halmashauri za wilaya wamelisikia. Kwa hiyo ni wajibu wao kusimamia kuhakikisha kwamba sukari na bidhaa nyingine zote hazipandi bei kwa sababu tu ya kutaka kuwakomoa Watanzania. Malengo ya serikali ni mazuri, tunataka huduma zote zipatikane na tutaendelea kusimamia hilo kwamba bidhaa hizi muhimu zinapatikana kwa wakati.
Waziri mkuu akitoa hakikisho hilo, baadhi ya wananchi wanaeleza hali halisi ya bei ya sukari ilivyo.
Bei ya sukari imekuwa ikiwa ni the same kwa muda mrefu sana sasa hivi. Kupanda kwake na kushuka kwake ni kawaida tu.
Sukari hapo tulikokuwa tunanunua, sasa hivi tunanunua laki hadi 110,000. Kilo tunauza 2800.
Tulikuwa tunanunua shilingi laki, 105,000.
Bei ya sukari imepanda kutoka 1500 mpaka 2600. Ningeomba serikali tupunguzie bei ya sukari.
Shirika la Posta Tanzania limesema awali limejiendesha kwa hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 3, hali iliyosababisha kushindwa kumudu uwekezaji huo. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo, Luteni Kanali mstaafu Dr. Harun Kondo, ambapo ameweka bayana kuwa hasara hiyo ilitokana na kutokuwepo nidhamu, uadilifu, ufanisi mzuri kwa wafanyakazi. Kufuatia hali hiyo, wameweka mikakati mbalimbali ya kutatua changamoto zinazoikabili shirika hilo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha halijiendeshi kwa hasara kama ilivyokuwa awali.
Shirika letu lilikuwa na matatizo mengi kwa muda mrefu, lilikuwa lina bodi, lakini baada ya bodi tukaona kuna changamoto nyingi tu. Lakini moja kubwa ambayo tuliona kwamba shirika lilikuwa linaendeshwa kwa hasara katika kipindi chote kabla tujateuliwa. Hatuna kumbukumbu inaonyesha kuna sehemu ama shirika limekuwa stable ama limepata faida hata kidogo. Hakuna hii kumbukumbu, sio wenzangu wanikumbushe. Lakini tukiangalia huko nyuma mpaka sisi ambao tulipokabidhiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, shirika lilikuwa linaendeshwa kwa hasara ya zaidi ya bilioni takriban bilioni 4.
Aidha, amesema kuwa wataanza huduma ya barua mkononi kwa kila nyumba ifikapo Julai mosi mwaka huu.
Serikali imesema haitorudi nyuma udhibiti wa mitandao ya kijamii kwa kuwa na sheria zitakazohakikisha wanakabiliana na maudhui yanayotolewa kupitia radio na televisheni, mtandaoni pamoja na blog. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ametoa kauli hiyo Dodoma wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Nako visiwani Zanzibar, waandishi wa habari wamekumbushwa kufuata sheria ili waweze kutekeleza majukumu yao pasi na kuwa na mgongano wowote. Allen Silvery anatueleza zaidi.
Siku ya uhuru wa vyombo vya habari huadhimishwa Mei 3 kila mwaka, lengo likiwa ni kutathmini kanuni za msingi za uhuru wa habari na kujieleza, ambapo kwa sasa Tanzania inaorodheshwa katika nafasi ya 93 kutoka 83 mwaka jana. Waziri wa Habari Dr. Harrison Mwakyembe akihutubia jijini Dodoma akagusia swala ambalo limekuwa mjadala kwa sasa kuhusiana na udhibiti unaofanywa na serikali kwenye mitandao ya kijamii.
Vyombo vya kwenye mitandao sasa hivi ndio vimekuwa ndio vyombo vikuu duniani, na mimi na uhakika ndani ya miaka 5 ijayo tutakuwa nasoma magazeti na kuangalia TV mara chache sana. Kwa sababu sasa hivi tayari kuna Watanzania hapa hawasomi magazeti asubuhi. Ye Twitter, akiingia kwenye mtandao kule, yeye anaamini kwamba hizo ni taarifa sahihi. Tutaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu nao sasa hivi wanasema wanatekeleza ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Maadhimisho haya pia yakaibua swala la kupotea kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi ambalo likapatiwa majibu.
Kupotea kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwandu ambaye alipotea Novemba mwaka jana, ikiwa leo ni siku ya 163 zimepita bila kutopata hata fununu tu ya wapi aliko ama kama yuko hai, ni jambo ambalo limetia doa nchi yetu katika medani za kimataifa.
Lakini kama tumegubikwa na theory za conspiracy, basi tuna taabu. Maana ukiugua kidogo ni serikali, ukipotea na kujiteka ni serikali. Hata majambazi sasa hivi yana hadhi ya serikali. Hapa ndipo tulipofika kama taifa.
Baadhi ya washiriki wa siku hii nao wakatoa hisia zao.
Tunajua kwa vyombo vya habari kuwa huru, basi ni rahisi sana maendeleo kupatikana popote pale duniani.
Tukio la kuzuia Bunge Live ambalo lilianza rasmi mwaka 2016 limeendelea kuwapo na kuwakosesha wananchi haki ya kupata habari. Kimsingi tunasema hili liangaliwe upya.
Huko visiwani Zanzibar, waziri wa habari, sanaa na mambo ya kale Mahamudu Thabiti Kombo akataka vyombo vya habari kufuata sheria, huku wanahabari wakieleza hisia zao.
Tujiepushe sana na ushabiki, kumuonea mtu ama kuandika habari za uchochezi ama uvumi ama habari ambazo zitapelekea pande mbili Kufarikiana na kutoweka kwa amani na utulivu katika nchi yetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuheshimu na kukuza uhuru wa vyombo vya habari.
Waandishi wa habari sio maadui wa serikali, bali ni wadau wanaosaidiana na serikali kufanya kazi zake, kwani huikumbusha serikali ahadi zake.
Sheria ndio itakuwa msimamizi wetu mkubwa sana katika kuiendeleza, kuithamini na kufanya ule weledi wetu katika tasnia hii habari.
Waandishi wengi wa habari ambao katika vyombo hivi tofauti utakuta ni kama ma DJ. Sasa uandishi wa habari unasomewa.
Maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari hufanyika Mei 3 kila mwaka, ambapo mwaka huu hapa nchini kitaifa yamefanyika hapa jijini Dodoma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na wewe umekiri dhahiri kwamba sisi tumekuwa na mchango mkubwa wa kufanikisha malengo na mikakati yenu ya wizara na serikali kwa ujumla.
Kubwa zaidi, waandishi wamekaa na kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili na namna ya kuzitatua.
Kwa kukiri kwako, nitoe wito kwako sasa kuhakikisha vyombo vyote vya serikali na
Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Rais Dr. John Magufuli amewataka wawekezaji kutokwepa kodi kwa kisingizio cha kutopata faida wakati hawafungi kampuni kwa kupata hasara. Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati akifungua kiwanda cha kutotolesha vifaranga na kuzalisha chakula cha kuku cha Silverlands kilichopo Ihemi, Iringa vijijini. Awali Rais Magufuli amezindua barabara ya Iyovi Iringa hadi Mafinga yenye urefu wa kilomita 218.6 iliyofanyiwa ukarabati kwa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Denmark kupitia shirika lake la misaada ya maendeleo la kimataifa Danida. Zuhera Zuheri anatuarifu zaidi.
Rais Magufuli amesema hayo wakati alipotembelea na kuzindua kiwanda cha Silverland kilichopo Iringa vijijini na kusema kama mwekezaji anapeleka bidhaa nje ya nchi, hapo faida ipo na ana wajibu wa kulipa kodi ya faida TRA.
Makampuni mengi yanayofanya biashara katika nchi hii mengi huwa yanadeclare yanapata hasara, wakati wala hayafungi, yanaendelea kuwepo. Mwaka wa kwanza, wa pili linapata hasara, wa tatu linapata hasara, halifungi, haliondoki, linakuwepo mpaka mengine amefanya kazi kwa miaka 10, kila siku ni hasara, lakini hawaondoki. Najua ninyi hamtakuwa hivyo.
Amesema moja ya ahadi kubwa alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 ilikuwa ni kujenga uchumi wa viwanda kwa lengo la kutoa ajira kwa wananchi wengi.
Nakumbuka pia tulitaja na kuelezea sifa za viwanda tulivyolenga kuvijenga. Kwanza, vyenye kuajiri watu wengi ili kupunguza tatizo la ajira hapa nchini.
Aidha, Rais Magufuli amesema serikali itaendelea kutoa huduma zote muhimu ikiwemo barabara na sekta nyingine, huku leo akiwa amezindua barabara ya Ihovi Iringa hadi Mafinga yenye urefu wa kilomita 218.6.
Tunajenga kiwanja cha ndege cha Nduli. Barabara ndiyo kama mliona imekamilika. Sambamba na hilo, hapa Iringa ni karibu kabisa na Dodoma ambapo serikali imeamua kuhamishia makao yake makuu. Waswahili wanasema ukikaa karibu na uwaridi lazima utanukia.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema kuwa barabara hiyo iliyokarabatiwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 218.6 imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 283, huku akielezea madhumuni na faida za barabara hiyo.
Madhumuni ya mradi huu ni kuimarisha barabara hii ili kuongeza uwezo wake na ufanisi na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kupunguza gharama za usafirishaji.
Kiwanda hiki kimeleta fursa katika uchumi wa viwanda, kwani kimetengeneza soko la mahindi, kimetengeneza soko la soya. Kiwanda hiki kitakapokuwa kinazalisha ukomo kitaweza kutumia tani 120.
Rais Magufuli amemaliza ziara yake mkoani Iringa na kesho anatarajiwa kuondoka kuelekea mkoani Morogoro. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.
Na mnaendelea kuangalia Azam 2 ukiwa nami Rose Mrutu, mwenzangu ni Charles Hillary. Wakimbizi wa Kongo warejea kwao kutoka Uganda na kusimulia madhila waliokumbana nayo. Na Zanzibar yajikita kwenye mfumo mpya wa usajili wa meli na mabaharia.
Naam, tunarejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Misururu ya mitumbwi imeonekana kila siku ikivuka ziwa Albert ikiwavusha mamia ya wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaorejea nyumbani kutoka Uganda waliokimbilia kutafuta hifadhi ya maisha. Safari hiyo inachukua muda wa saa 10. Mitumbwi hiyo iliyotengenezwa kwa shughuli za uvuvi inakwenda ufukwe wa Sebagoro ikiwa imesheheni mizigo ya waathirika wa mapigano kati ya jamii za Hema na Lendu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raymond Nyamwihula anatueleza zaidi.
Katika wiki za karibuni zaidi ya wakimbizi 28,000 wamerejea kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, wakisimulia habari za kutisha za mapigano.
Wakati wanaanza kuua tuliona kama tunakwenda kufa. Kwa hiyo tulikimbia. Dada zangu wawili walikuwa nyumbani na waliuawa. Nilichukua boti na kutoroka.
Pana na watu, mimi pana na bwana, mimi iko na batoto yangu. Wengine nabakia pembeni ya mai chini.
Jamii ya Wahema ambao ni wafugaji na Walendu ambao ni wakulima katika jimbo la Ituri ni majirani mahasimu, na migogoro kati ya jamii hizi hutokea mara kwa mara. Lakini mwishoni mwa miaka ya 1990 na mapema miaka 2000 ugomvi wao ulizidi kuwa mkubwa na mapigano ya kikatili yanadaiwa kuchochewa na nchi jirani ambazo zilitaka kupora dhahabu, almasi, magogo ya mbao. Katika jimbo la Ituri, maelfu ya raia waliuawa kati ya mwaka 1999 na 2003. Hatimaye baadhi ya viongozi na wanamgambo hao walishtakiwa katika mahakama ya kimataifa ya kushughulikia uhalifu wa kivita huko The Hague, Uholanzi. Mauaji mapya huko Ituri yamejikita katika eneo la Jugu, kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa jimbo la Bunia. Baadhi ya wakimbizi wanadaiwa kuzamishwa wakati wa safari hiyo, lakini wakimbizi waliowasili hivi karibuni walikuwa na bahati ya kuvuka kutokana na makundi yenye silaha kuwazuia raia wanaotoroka.
We have still militias on ground and some of the militias are blocking the
Wanamgambo bado wapo na baadhi ya wanamgambo hao wanawazuia wakimbizi kuvuka ziwa. Kwa hiyo bado kuna watu wengi wasio na makazi katika vijiji kuzunguka ziwa Albert.
from crossing the lake. So there is still a lot of people displaced in the villages across the lake.
Zaidi ya watu 45,000 waliingia nchini Uganda mwaka huu wakikimbia mapigano kutoka Ituri na maeneo mengine ya kusini katika jimbo la Kivu Kaskazini.
Mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar imetakiwa kulinda mfumo mpya wa usajili wa meli na mabaharia kwa njia ya kielektroniki ili kuepusha wadanganyifu wa kutumia vibaya mfumo huo wa kisasa utakaosaidia kudhibiti usajili wa meli na mabaharia. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman kwa niaba ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Balozi Saif Al-Idi wakati wa uzinduzi wa mfumo huo. Mtumwa Saidi anatuarifu zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaamini kwamba kupitia mfumo wa usajili wa meli na mabaharia kwa njia ya kielektroniki utaongeza ufanisi wa utendaji kazi nje ya nchi.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaamini kuwa kupatikana kwa mfumo wa kielektroniki wa usajili wa meli na mabaharia kutasaidia kuimarisha ufanisi, utendaji na kuimarisha ubora wa huduma zinazotolewa na mamlaka ndani na nje ya nchi.
Balozi wa Jamhuri ya Korea nchini Tanzania, Song Guyang, amesema serikali ya nchi hiyo kwa kushirikiana na Zanzibar itahakikisha inaboresha usafiri wa baharini kwa kutatua changamoto mbalimbali.
Serikali ya Korea itaendelea kusaidia kuboresha mifumo ya usafiri wa baharini visiwani Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa kizuri na kina uwezo mkubwa wa kuzileta maendeleo.
Nao wadau wa sekta ya usafiri baharini wanaelezea jinsi watakavyonufaika kupitia mfumo huo.
Tunajua kuna changamoto zake katika usajili wa wazi huu kutumia electronic, na mimi nitaomba sana wajihadhari na wahakikishe kwamba wanazifuatilia vizuri hizi meli na vile vile mabaharia ili kuepukana na udanganyifu.
Mfumo huu kazi yake ni kusajili meli. Sasa ikizuiliwa haikuzuiliwa, lakini huu mfumo kazi yake ni kusajili meli. Kwa hivyo sisi tunaendelea kusajili kwa mfumo huu mpya kwa sasa hivi.
Badala ya kwamba tunasubiri, tutakuwa tunaingia kwenye mtandao na kuweza kupata moja kwa moja. Itatupunguzia gharama na vile vile itaturahisishia kazi zetu.
Kuweza kupata mabaharia kuweza kusafiri kwa haraka zaidi.
Kuzinduliwa kwa mfumo huu kutaiwezesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kusajili mabaharia pamoja na meli kwa mfumo wa electronic, ambapo ndio lengo kuu, kwa sababu dunia kwa sasa hivi ina mfumo huu. Hata hivyo, mfumo huu kwa asilimia kubwa utapunguza wizi wa watu kutumia mitandao kwa kusajili vitu ambavyo havipo katika mfumo huu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Ripoti ya awali ya utalii kwa mwaka wa 2017 inaonyesha idadi ya watalii imeongezeka na kufikia 1,327,143 kutoka watalii 1,284,279 kwa mwaka 2016. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii, Meja Jenerali Gaudence Milanzi amewaambia waandishi wa habari mjini Dar es Salaam kuwa kiwango cha mapato kupitia sekta hiyo pia kimeongezeka. Akielezea sababu za kuongezeka kwa mapato hayo, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema sababu kubwa ni ukuaji wa uchumi duniani pamoja na jitihada za kutangaza sekta ya utalii. Hata hivyo, amesema asilimia 73 ya watalii ni kutoka Marekani, huku asilimia 9.5 wakitoka Uingereza na asilimia 8.4 wakitoka Kenya.
Milioni 2,131 ambayo ilikuwa imepatikana mwaka 2016 hadi milioni 2,250 US dollars mwaka 2017. Kwa hiyo ni ongezeko la pasenti 5.6. Na maeneo mengi, na hii imetokana zaidi kwa sababu hasa kwenye maeneo ya wildlife tourism na white sand beaches. Na hii white sand beaches ni hasa upande wa Zanzibar, lakini na wildlife ni upande huu wa mainland.
Uchumi ukikua, ina maana kipato kinaongezeka, watu wanataka kutoka kidogo kuja kufanya biashara na kadhalika. Ndege zetu za Bombardier zinakwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi sasa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba wengi sasa wanavutiwa kuja, na bado kama ndege zingine zizo zinakuja tena, nafikiri tutakapofanya utafiti kama huu tutakuta kwamba hii idadi inakwenda zaidi ya milioni 1.300,000. Uchumi unapokuwa kwa hii asilimia 7.1 nayo inaongeza business kwa wingi, kwa sababu tumeona kwamba mchango wa watalii wengi wanaokuja kwa ajili ya business nao umeongezeka eti.
Ni Dr. Albina Chuwa, mkurugenzi mkuu Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kesi inayomkabili meneja wa mamlaka ya bandari Tanzania Prosper Kimaro imeahirishwa hadi Juni 5 mwaka huu kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika. Kesi hiyo imeahirishwa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba, ambapo wakili wa serikali mkuu Vitalis Peter amesema kuwa kesi hiyo ilipangwa kutajwa na kwamba upelelezi haujakamilika. Mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya kujilimbikizia mali zenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 ambazo hazilingani na kipato chake. Mshtakiwa ameshtakiwa kwa kifungu cha 27(1)(4) cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa cha mwaka 2007.
Nchini Uganda, uamuzi wa Rais Yoweri Museveni kupeleka madaktari kutoka Cuba haujapokelewa vizuri nchini humo, hasa na mashirika ya madaktari na wafanyakazi. Mzozo huo umefika bungeni ambako maafisa wakuu wa Wizara ya Afya wamejibu maswali makali kuhusu hatua hiyo. Waandishi wa habari wametolewa nje ya mkutano wa kamati kutokana na maneno makali yaliyokuwa yakizungumzwa. Mwandishi wetu Kasim Kaira alikuwepo hapo bungeni.
Sio mara ya kwanza madaktari kutoka Cuba labda wanakuja katika maeneo haya. Tayari nchini Tanzania, katika hospitali ya Muhimbili kuna madaktari 16 kutoka Cuba. Kenya yenyewe inatayarisha kuleta madaktari 100 wakati mmoja, ambapo Uganda pia inaandaa kuleta madaktari hawa. Serikali inasema hiki sio kitu kipya, kwani kuna haja ya kuleta wataalamu kutoka nje kiasi kwamba hata bajeti ya kugharamia haja hiyo imetengwa.
These are resources that we need.
Hawa ni rasilimali tunayohitaji ili kuweza kujenga uwezo wetu. Tumejadili kwa kirefu katika mikutano ya baraza la mawaziri na rais mwenyewe ametoa tamko lake kuhusu hili akiiunga mkono.
I wanted to bring Cuban doctors because our own doctors Behaved very badly
Tamko la rais siku ya wafanyakazi tarehe 1 Mei lilisababisha hasira aliposhutumu madaktari kutokuwa na uzalendo kwa kuweka maisha ya watu hatarini wakigoma kwa maslahi yao tu, na hivyo kuleta wa Cuba kuonwa kama njia ya haraka ya kukabiliana na migomo ya kila mara.
and unprofessionally. They tried to incite doctors to abandon patients so that patients die. But fortunately,
Katikati ya kufinywa na kurushiwa maswali mengi, Wizara ya Afya inasema licha ya kuwa uamuzi ulitoka juu, kuna sababu ya haraka ya kuleta madaktari hawa.
Every year now we graduate over 1,000.
Kila mwaka tuna madaktari zaidi ya 1,000 wanaohitimu masomo.
These interns need more hospitals out there, not just Mulago and Mbarara and Gulu where they train from, or regional referral only that are just less than 20.
Hawa wote wanahitaji kusambazwa katika hospitali tofauti nchini badala ya kujifungia tu kwenye hospitali zilizo mjini. Wakati madaktari wataalamu hawataki kwenda vijijini, hiyo inakuwa ngumu kufikia.
We need more hospitals equipped and staffed with specialists where we can send our
Hivyo ujio wa hawa wataalamu unakaribishwa.
Uamuzi huu umezusha hisia tofauti nchini kama inavyosikika kwa wajumbe wao bungeni.
The government thought about it.
Bila shaka serikali iliwaza hili kabla ya uamuzi huu. Idadi ya wagonjwa inaongezeka, watu wanahitaji huduma za haraka. Unafika hospitali na kukuta foleni kubwa wakingojea daktari mmoja. Mara nyingine hata unaambiwa urudi siku nyingine. Ugonjwa na maumivu havingojei.
We are booking for next week.
It's very wrong.
Ni makosa kabisa. Tutaendelea hadi lini kuleta wafanyakazi kutoka nje ili hali tuna watu walio na uwezo bila kulipwa vizuri? Madaktari wetu wanachohitaji ni motisha ili waboreshe kazi zao. Ni haki yao kugoma ili hilo litekelezwe.
Jambo Mcuba au Mchuba kwa matamshi ya Kiganda imekuwa na maana ya mtu unayemleta kukupigia mzigo ukiwa hauwezi, na ilianza kutumiwa wakati wa Idi Amin Dada alipoleta wanajeshi kutoka Cuba kumsaidia katika vita vyake na Tanzania. Leo hii maana hiyo inapata umaarufu mwingine hasa katika mitandao ya kijamii.
Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa bungeni Kampala.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas tayari amewasili nchini kwa ziara ya siku mbili, ikiwa ni ziara yake ya kwanza kuifanya barani Afrika tangu ateuliwe kushika wadhifa huo miezi miwili iliyopita. Maas tayari ametembelea makao makuu ya Umoja wa Afrika AU Addis Ababa, Ethiopia. Hivi leo amekutana na mwenyeji wake Balozi Dr. Augustine Mahiga na kuwa na mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Mwandishi wetu Upendo Michael amehudhuria mkutano huo na hapa anazungumza naye moja kwa moja Upendo Michael. Upendo, nini kikubwa ambacho kimezungumzwa kuhusu kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Ujerumani, hasa kipindi hiki ambacho Tanzania ina sera ya kujenga viwanda kufuatia ziara hiyo ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas?
Asante sana Charles. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Mahiga wamekutana na wamezungumza mambo mbalimbali, lakini kubwa hii ni ziara ya kikazi ya siku mbili ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, ambapo katika mazungumzo hayo wamekubaliana mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendeleza ushirikiano baina ya Tanzania na Ujerumani katika nyanja mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwekezaji, lakini pia mahusiano ya kibiashara. Uwekezaji wanaenda katika nyanja za viwanda kama ilivyo ada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni Tanzania ya viwanda, na wao wamesema kwamba watawekeza katika viwanda mbalimbali ikiwa ni pamoja na kiwanda cha kuzalisha mbolea kilichopo huko Mtwara ambacho kwa namna moja ama nyingine kitaenda kusaidia wananchi wa Mtwara na maeneo mengine kupata mbolea. Lakini pia uwekezaji wa viwanda huu ambao wanaenda kufanya Ujerumani ni njia ya kuiwezesha Tanzania kufikia katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kwako Charles.
Naam, labda mwenyeji wake Dr. Augustine Mahiga, waziri wa mambo ya nje, alikuwa na lipi la kuzungumza kwa ujio wa mgeni wake huyo kutoka Ujerumani?
Amezungumzia mengi namna ambavyo Tanzania itaenda kunufaika na ujio wa waziri, lakini pia kuna mambo mengine ambayo ameyafafanua ikiwa ni pamoja na uwepo wa mjusi ambaye yuko kule kwa Ujerumani, ambaye amesema kwamba mjusi yule yuko kule lakini ataendelea kusalia kule kwa sababu mbalimbali. Moja ikiwa kwamba kumleta mjusi yule hapa nchini Tanzania ni gharama kubwa, na endapo ataletwa hapa Tanzania haina uwezo wa kuendelea kumhifadhi kwa sababu anatumia gharama kubwa. Lakini kikubwa waziri wa Ujerumani kwamba Amefafanua na kusema kwamba Wajerumani waendelee kutambua kwamba yule mjusi ametoka Tanzania na Walindi wataendelea kunufaika. Kwa hilo tumsikilize Waziri Mahiga.
Ujerumani kama nchi yenye nguvu na ambayo ina uwezo mkubwa kuliko nchi zote za magharibi ya Ulaya, ina uwezo wa kuwa mwekezaji mkubwa katika nchi hii. Tayari sasa hivi tunazungumza uwekezaji wa kiwanda ambacho kitakuwa kiwanda kikubwa kupita vyote katika Afrika, kiwanda cha kutengeneza mbolea kule Mtwara. Kiwanda hicho kitasaidia wakulima, kiwanda hicho kitatengeneza ajira.
Waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Mahiga.
Inasibu kwa amani na utulivu, huku wabunge wakihoji matukio ya uhalifu nchini. Na mzigo wa mahindi wang'ang'ania mikononi mwa kijana aliyetuhumiwa kuuiba.
Tunaungana tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2. Serikali imesema hali ya usalama nchini ni ya amani na utulivu licha ya kuwepo baadhi ya matukio ya uhalifu ambayo yametokea na kuwemo kwenye rekodi za jeshi la polisi nchini. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Mwigulu Nchemba ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma alipowasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka ujao wa fedha 2018-19. Wabunge kwa upande wao wamehoji kuwepo kwa baadhi ya matukio ambayo wanaamini yanatia dosari utendaji wa jeshi la polisi na kulifanya kupata taswira ya kupendelea. Temaluge Kasuga ndiye mwenye maelezo zaidi.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Lameck Mwigulu Nchemba amewasilisha taarifa ya makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, akiomba bunge kuidhinisha zaidi ya bilioni 900.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwepo kwa hali ya amani na utulivu hapa nchini, yamejitokeza matukio kadhaa ya uhalifu. Katika kipindi cha Julai mwaka 2017 hadi Machi 2018, jumla ya makosa makubwa ya jinai 47,236 yaliripotiwa ikilinganishwa na makosa 56,913 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho mwaka 2016 na 17. Kwa jumla makosa hayo yamepungua kwa asilimia 17, na kati ya makosa hayo 44,866 yaliripotiwa Tanzania bara na 2,370 yaliripotiwa Tanzania Zanzibar.
Nao baadhi ya wabunge walipata nafasi ya kuchangia taarifa hii ya mapato na matumizi ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Kuna bwana mmoja alimtishia Nape Bastora. Waziri akasema huyu mtu tutamshughulikia, huyu mtu atafutwe. Lile swala jinsi lilivyoenda mpaka leo kimya. Yule mtu anaonekana mtaani, anaonekana yupo, na hata juzi amefanya kazi mbele ya kamera. Sasa sielewi matamko haya huwa yanatoka kwa nia gani? Ina maana polisi hawaoni?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naongelea ombi langu kwa serikali kuiboresha idara ya upelelezi ya polisi ili iweze kuwakamata watu wanaofanya matukio wasiojulikana. Hiyo ndio meseji yangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, trafiki ni janga lingine la taifa. Trafiki wetu sasa hivi ni janga lingine la taifa. Kwa Dar es Salaam wanawaita wazee wa Maximalipo na mikoani wanaita TRA ndogo. Trafiki wameacha kazi yao ya kuangalia usalama barabarani, sasa hizi wanakusanya mapato, na nimethibitisha mmewawekea malengo. Makosa ambayo wanatoza faini ni ya uonevu. Unaenda kumtoza bodaboda 200,000 faini, na ndio maana sasa hivi bodaboda zimejaa kwenye vituo vyote vya polisi.
Ni mkutano wa 11 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni kikao cha 21 vikiwa vinaendelea hapa mjini Dodoma, na tayari taarifa ya mapato na matumizi ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2018-19 ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imewasilishwa mezani, na tayari wabunge wanaendelea na mjadala kuijadili taarifa hii kabla ya kupitishwa. Kutoka hapa mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Jumla ya mbwa 600 wameuawa katika kipindi cha miezi minne tangu Januari hadi Aprili mwaka huu kutokana na kuugua ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kitu kilichoisukuma Wizara ya Afya kuanzisha kampeni ya kutoa chanjo kwa wanyama hao. Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Kichaa cha mbwa ni ugonjwa usio na tiba na ukiwa ni miongoni mwa magonjwa 10 yanayosababisha vifo barani Afrika, ambapo takwimu za kitafiti zinaonyesha watu 1500 hufariki dunia kila mwaka nchini kutokana na ugonjwa huo. Hapa ni katika kijiji cha Kibosho Kindi wilayani Moshi, ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imezindua kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo kwa mbwa ili usiendelee kuleta madhara.
Kwa hivyo ninaagiza wafugaji wote kuchanja mbwa na paka wote kama sheria inavyosema. Itakuwa kosa la jinai kuachia mbwa kuzurura na faini yake ukipatikana ni shilingi 300,000 ama kifungo cha miezi 6 jela ama vyote kwa pamoja kulingana na taratibu za mahakama.
Daktari wa mifugo katika mkoa wa Kilimanjaro akikariri takwimu amesema mkoa huo wenye mbwa wapatao 61,000 umeweza kutoa chanjo kwa mbwa 2400 tu katika kipindi hicho cha Januari hadi Aprili mwaka huu.
Hata katika wilaya ya Moshi sasa hivi kuna karantini katika kata ya Kahe ambako ugonjwa ulitokea. Pia mbwa wote wanaoonekana hatarishi waondolewe kwa kuzingatia sheria ya haki za wanyama.
Baadhi ya wafugaji wa mbwa na paka wanakiri kuwa bado kuna mwamko hafifu juu ya chanjo ya kichaa cha mbwa.
Nilifurahia kwa sababu linatukingia watoto, si hasa watoto wadogo wanapotoka shule, watoto wadogo wanakuwa na mazoea kucheza cheza na mbwa.
Mimi kama mimi nina mbwa 16, lakini kwa breed tofauti, nina German Shepherd, nina Rottweiler, nina Rhodesian Hatchback, nina pet dogs. Sasa kwa mfano mbwa ambao nimewachanja ambao mliwaona pale, wale ni pet dogs ambao kwa umri wa miezi 3 nauza shilingi 600,000.
Kuzinduliwa kwa kampeni hii katika mkoa wa Kilimanjaro kunaanzisha harakati za kutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Kwa kutambua umuhimu wa kuwepo maeneo ya urithi wa kitamaduni hapa nchini ambayo bado yamekuwa nje ya usimamizi na uangalizi kisheria, Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kimefungua taasisi mpya ya urithi wa utamaduni wilayani Kilwa mkoani Lindi itakayojihusisha na utafiti juu ya urithi wa utamaduni wa Kitanzania na kuziba pengo la ukosefu wa asasi kama hiyo. John Kasembe anatufahamisha zaidi.
Katika hafla ya uzinduzi wa taasisi hiyo, mkurugenzi mtendaji wa ICH Profesa Abdallah Bulja ameeleza kuwa Tanzania ni nchi maarufu miongoni mwa nchi za barani Afrika kuwa na maeneo mengi ya urithi, lakini bado kumekuwepo na kutoyalinda na kuyasajili, ambapo amesema kati ya maeneo 1500 ya urithi ni maeneo 128 tu ndiyo yamesajiliwa kisheria na maeneo 16 tu ndiyo yapo chini ya uangalizi wa serikali.
Tutakuwa tunasomesha kwa degree ya MA na PhD juu ya mambo ya urathi wa utamaduni wa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Akizindua taasisi hiyo, mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai amesema wilaya ya Kilwa ni miongoni mwa maeneo muhimu ya kihistoria hapa nchini, lakini bado hayajatangazwa na kuboreshwa. Kwa uzinduzi wa taasisi hiyo itaongeza fursa ya ongezeko la watalii kutembelea maeneo hayo.
Matumaini yangu kuwa uzinduzi wa taasisi hii katika wilaya yetu ya Kilwa itakuwa chachu mpya ya shughuli za utafiti wa kihistoria ya mambo ya kale. Vile vile inaweza kuleta fursa za utalii wa maeneo mbalimbali yanayojumuisha Kilwa Kisiwani, Songo Mnara na kadhalika.
Uhusiano wao kati ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro na Chuo Kikuu cha na Taasisi ya Utafiti ya Sharjah ni muunganiko mzuri ambao unatuweka sasa karibu na maeneo ambayo yalikuwa na mahusiano ya karibu ya kihistoria na Kilwa, na hiyo itatusaidia pia kupata fursa ya kutanua au kupata taarifa mbalimbali ambazo zitapanua wigo wetu wa uelewa kuhusu tamaduni ya Kilwa na tamaduni zingine za Kiislamu.
Taasisi ya Urithi wa Kiutamaduni imepanga kujikita katika mambo kama utoaji elimu, kutambua, kuhifadhi na kuendeleza maeneo yote ya urithi wa Kitanzania. Kutoka Kilwa mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe Wa Azam News.
Waswahili husema za mwizi ni 40. Naam, hiki ndicho kilichomkuta kijana Frank Joseph ambaye wizi umemtokea puani baada ya kiroba cha mahindi cha kilo 20 alichoiba kushindwa kutoka kichwani mwake tangu alipokibeba. Kwa sasa jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia kijana huyo aliyenusurika kuuawa kutoka kwa watu wenye hasira na anakabiliwa na kosa la wizi aliofanya katika eneo la Mlandizi. Mariam Songoro anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi Jonathan Shana anaelezea jinsi gani ilivyokuwa na walivyowahi kumwokoa kijana huyo.
Tulipata taarifa toka kwa mwenyekiti wa Mlandizi ndugu Ali Mwabilo kuwa kuna mtu asiyefahamika amekutwa akiwa amebeba mahindi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 na ameshindwa kuyatua toka kichwani. Mwenyekiti huyo aliendelea kutuambia kwamba baada ya wananchi kupata hizo taarifa walimzunguka na wakajaribu kuyatua wakashindwa, lakini yeye mwenyewe alikiri mbele ya wananchi kwamba mahindi hayo ameyaiba.
Sambamba na hilo, Kamanda Shana amewataka vijana wafanye kazi badala ya kufanya vitendo vya uhalifu ambavyo vitawagharimu maisha yao.
Kwa wale watu wanaopenda kuvuna bila kupanda, kwa wale watu wanaopenda kukusanya bila kutawanya, kwa wale watu wanaopenda kuvuna jasho la watu wengine na wanataka kufanya kazi, waache mara moja. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri.
Kwa upande wake, Frank Joseph ambaye anasadikiwa kuwa ni mwizi ameelezea jinsi ilivyokuwa.
Leo nikuta ndio haya maelezo ya kamanda. Ni kweli kabisa niliiba. Mpaka sasa nimeshikiwa na serikali. Na kweli mzigo ulikataa kutoka. Mama alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Baada hapo akampigia simu, kaja paka kituo cha Mlandizi polisi. Baada hapo kama alivyosema kamanda, kashika kwenye zipu, basi mzigo ukaweza kushuka kwa uwezo wake.
Nao baadhi ya wakazi wa Mlandizi walitoa maoni yao.
Fanya kazi upate riziki yako kwa kutumia jasho lako. Lakini sasa vijana wengi sasa hivi wanataka ule utajiri wa haraka haraka.
Kwamba hiyo tabia sio nzuri. Tafuta kwa nguvu zako. Mbona kila mtu anafanya kazi na kila mtu anajituma kutokana na maisha yake. Pambana na hali yako.
Ulivyoweza kumsikia kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jonathan Shana ametoa wito kwa vijana kuacha kufanya kazi zisizokuwa za halali, waweze kufanya kazi kwa kujitolea ili waweze kupata kipato halali.
Mbona tabu unaipata kijana?
Nikiripoti kutoka Mlandizi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.
Naam, tumalize hivi. Wiki iliyopita kule Dodoma kulifanyika maadhimisho ya miaka 54 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Katika sherehe zile uwanja wa Jamhuri, moja ya vitu ambavyo mimi hunivutia pamoja na wewe kama sikosei, ni wakati ule makomando wetu shupavu wa jeshi letu la wananchi wa Tanzania wanapoonesha ule ukakamavu wao. Leo katika pekua pekua yangu nimenasa picha za makomando wa jeshi la Korea Kaskazini. Mwangalie mwingine baadaye utamuona ni mwanamama. Rose, wale wengi pale ni akina dada.
Wengi ni wanawake, wako kama wanaume.
Ndio hivyo. Naam, taarifa yetu ya habari tunaikamilisha kama tulivyoanza kwa muktasari.
Haya.
Ni kweli tunatambua kwamba liko tatizo la uingiaji wa mafuta na mfumo wa ulipaji kodi.
Serikali yajitosa sakata la mafuta ya kupikia yaliyozuiwa bandarini, yaunda timu kuchunguza.
Tutaingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu nao sasa hivi Wanasema wanatekeleza ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Dunia yaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Tanzania yasisitiza kudhibiti mitandao ya kijamii.
Ni kweli kabisa niliiba, mpaka sasa hivi nimeshikwa na serikali, na kweli mzigo ulikataa kutoka.
Mzigo wa mahindi wa goma kutoka mikononi mwa kijana anayetuhumiwa kuuiba. Basi kwa leo ndiyo taarifa yetu ya habari tunaikamilishia hapo. Tunashukuru sana umekuwa nasi tangu tulipoianza. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa.
Mimi ni Rose Mrutu.
Basi Patrick Nyembele anakuja na mshike mshike viwanjani, usiende mbali kwa mashabiki wa michezo. Alamsiki.